بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema akhtaul musallina, makosa ya watu wanaosali. Hii ndiyo hutuba yangu ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, nikachukua ahadi insha Allahu taala nitakuja kuendelea na hutuba hii kwa sababu sikuweza kuikamilisha. Wapenzi katika iman, miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi ambao tunaosali, almururu baina almusalli wasutrati, ni kupita mbele ya mtu anayesali na kupita kwenye sutra ambayo imewekwa na yule mwenye kusali. Wapenzi katika imani, Muislamu anapokuwa ameingia msikitini, wakati anataka kusali sala ya sunna, anatakiwa aweke sutra mbele yake. Katika baadhi ya misikiti, unapoingia kwenye misikiti ile unapata kuna vibao ambavyo vimewekwa, vibao kama vile vibao kwa yule ambaye mwenye kutaka kusali katikati ya msikiti, nyuma ya msikiti, huwa anachukua kile kibao anaweka mbele yake, inakuwa ile ni sutra. Hata mtu akipita mbele ya kile kibao hakuna makosa yoyote kwa yule ambaye atakuwa anaswali sehemu kama ile, kwa sababu itakuwa hajamuharibia swala yake. Lakini kuna baadhi ya misikiti hakuna vibao kama vile. Kwa hiyo unapoingia msikitini ikawa unataka kuitekeleza ibada ya sunna, unatakiwa uwe karibu na nguzo ya msikiti iwe kama sutra yako, au unatakiwa uwe karibu na ukuta wa msikiti iwe ndiyo kama sutra yako. Lakini leo maal asafi shadid, unaweza kukuta vibao kama hivi Vimewekwa katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu anaingia ndani ya msikiti anaswali katikati ya msikiti bila ya kuweka sutra, watu wanapita mbele yake. Kuna wengine hawajui yale madhara na dhambi zinazopatikana kwa yule mwenye kupita mbele ya mtu ambaye anayesali, lakini kuna wengine wanafanya kusudi na kibri na jeuri kupita mbele ya mtu yule ambaye anayeswali. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili kalizungumzia vipi kwa yule ambaye atapita mbele ya watu ambao wanaosali, na wala akiambiwa hataki kuambilika, na wala akiambiwa wala hataki kusikia chochote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau engejua yule mwenye kupita mbele ya mtu anayeswali ni dhambi kiasi gani ambazo anazozipata juu yake, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, ingekuwa kusimama kwake 40 ni bora kwake yeye, min an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Hii inaonyesha wazi ya kwamba yule ambaye anayepita mbele ya mtu anayesali kuna dhambi kubwa ambazo anazozipata, kuna madhara makubwa ambayo anayoyapata ndani yake. Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri aqala 40 yauma, sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama siku 40 kwamba ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mtu anayesali, au shahran, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni miezi 40, kwamba kusimama miezi 40 ni bora kwako wewe kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali, au sanatan, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama miaka 40, kwamba ni bora kwake yeye kusimama miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Sasa angalia yale matatizo ambayo tunayojiwekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo ambalo ni dogo tu. Ungemsubiria mtu yule amalize kusali ndiyo utoke ushike safari zako, lakini leo unakwenda kujibebea madhambi na madhara na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 510, Muslim kaipokea kwa nambari 507. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5337. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, pindi anaposwali mmoja wenu katika kitu ambacho kinakuwa ni sitra baina yake yeye na baina ya watu, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka mtu mmoja kuvuka na kupita mbele ya mtu ambaye anayesali, na wakati ameweka sutra mtu kama yule, akataka kuivuka sutra kama ile, falyadfa'ahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na amzuie mtu huyo. Fa in aba, na lau atakataa wakati anazuiliwa mtu huyo, falyuqatilhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atumie nguvu katika kumzuia mtu kama huyo. Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Maneno ambayo Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananipa mwongozo mimi na wewe tunapokuwa tunasali, ikawa kuna mtu anataka kupita mbele yako wakati unasali, tena aliyakuwa umeweka sutra, lakini yuko na lazima avuke mahala kama pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo unatakiwa umzuie. Ikiwa mathalan atalazimisha kuvuka na kupita mbele yako wewe unayesali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyuqatilhu, anatakiwa atumie nguvu katika kumzuia mtu kama huyo. Kwa nini? Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Kwa sababu sheitan kazi yake ni kuharibu sala za watu. Sasa inapokuwa mwanadamu amekwenda kujivisha na kulivaa jukumu la kuharibu sala za watu, basi atambue mtu huyo amechukua sifa ya sheitan, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa innama huwa sheitan, hakika si vinginevyo huyo ni shetani wa kibinadamu. Hata leo katika watoto wetu, inapokuwa mathalan mtoto unamkataza baadhi ya vitendo ambavyo ni viovu na vibaya, anapoendelea kulazimisha kuyafanya matendo kama yale, unamtoa katika sifa ya ubinadamu, unampeleka kwenye sifa ya shetani. Ndiyo pale utakuta mtoto yule unamwambia wewe ni shetani, wewe si mwanadamu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya matendo maovu mabaya ambayo anayoyafanya ambayo ni kinyume cha ubinadamu. Kwa yule ambaye atakuwa anapita mbele ya mtu ambaye anayesali, yule anayesali anatakiwa amzuie mtu yule, na kama hataki, ana lazima apite, basi atumie nguvu katika kumzuia. Wakati mmoja Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ilikuwa siku ya Ijumaa, wakati anaswali swala ya sunna, ikawa kuna mtoto wa ndugu yake, mtoto wa kaka yake anataka kuvuka mbele yake. Abu Saidi akaweza kumzuia mtoto kama yule, alimshika sehemu yake ya kifua, ikawa amemdhibiti na kumzuia asivuke. Kijana yule akataka kulazimisha kuvuka sehemu kama ile. Abu Sa'id al-Khudri akaamua kutumia nguvu kumzuia yule kijana kwenye kifua chake mpaka yule kijana akahisi maumivu. Ikabidi mtoto yule asimame vile vile mpaka alipomaliza Abu Sa'id al-Khudri. Akaweza yule kijana kwenda kwa Marwan, kwenda kumshtaki Abu Sa'id. Kwa sababu gani? Amemuumiza. Kwa sababu gani? Amemzuia kuvuka mbele yake. Wakati anakwenda yule kijana, Abu Saidi na yeye yuko nyuma anamfata yule kijana. Wakaingia pamoja kwa Marwan. Walipoingia kwa Marwan, pale pale akamuuliza Marwan, una tatizo gani na kijana wa ndugu yako? Una tatizo gani na mwanao huyu mpaka ukaweza kumuumiza kwenye kifua chake na kumzuia asiweze kuvuka wakati wewe unasali? Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akayasoma haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, pindi anapokuwa mmoja wenu anataka kuvuka mbele ya mtu ambaye anayesali, basi na amzuie. Ikiwa atalazimisha kuvuka, basi na atumie nguvu. Kwa sababu gani? Hakika si vinginevyo, huyo atakuwa ni sheitani wa kibinadamu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 509. Muslim kaipokea kwa nambari 505. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 638. Waqala Ibn Hazm, na amesema mwanachuoni Ibn Hazm, wattafaqu, na wamekubaliana maulama, ala karahiyati almururi baina almusalli wa sutratihi, Juu ya uharamu wa kupita mbele ya mtu anayesali na kupita kwenye sutra ambayo aliyoiweka. Wa anna fa'ila dhalika athimun, na hakika yule ambaye atalifanya jambo hilo akavuka mbele ya mtu ambaye anayesali, basi ajue amepata dhambi. Na leo haya tunayafanya, tunayaona ni madhambi tu ya kawaida, tunaona ni makosa ya kawaida. Mtu anazuiliwa asipite mbele ya mtu ambaye anayesali, lakini kiburi na jeuri kimemtawala, hataki kusikia, wakati yeye ndo anahurumiwa, wakati yeye ndo anasaidiwa aepukane na matatizo kama haya. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa wa 30 utakwenda kuyapata maneno haya. Wa minal akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi tunaosali, musabaqatul imami fi ruku'i au sujudi, ni pale mtu anapoamua kumtangulia imamu katika kurukuu au katika kusujudu. Wa hadha khata'un shani'un, na ili ni kosa ambalo ni baya na ovu. Jaa tahdhiru minhu, imekuja tahadhari juu ya kosa kama hili, bali imekuja onyo kali juu ya jambo kama hili. Leo namkuta mtu imamu amesema Allahu akbar, hajafika katika kurukuu, yeye ashamtangulia imamu, anamwambia mimi nakusubiri hapa. Imamu anasema sami Allahu liman hamida, imamu hajasimama, yeye ashasimama. Imamu anasema Allahu akbar, watu wanakwenda kusujudu, yeye ashamtangulia imamu katika kusujudu. Haya ni makosa ambayo yanafanyika kwenye misikiti mingi, yanafanyika katika zama zetu kama hizi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imami, je, hivi haogopi mmoja wenu pindi anapoinua kichwa chake kabla ya imamu ya kuinua kichwa chake, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, kukijalia Mwenyezi Mungu kichwa chake kiwe ni kichwa cha punda. Allahu akbar. Haogopi mmoja wenu wakati ameamua kumtangulia imamu akainua kichwa chake kabla imamu ya kuinua kichwa chake, Allah akakigeuza kile kichwa chake kiwe ni kichwa cha punda. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuyafahamu haya. Sijui ni wangapi mpaka sasa wamegeuzwa vichwa vyao ni vichwa vya punda. Kwa sababu gani? Kwa sababu makosa haya yamekithiri na yanafanyika kwa wingi katika zama zetu hizi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea, au yaj'ala Allahu suratahu, au kujalia Mwenyezi Mungu umbile lake surata himarin, liwe ni umbile la punda au liwe ni umbo la punda. Lakini leo maal asafi shadid, watu wamesimama imara kuyafanya makosa kama haya, na sijui kwamba mtu ana haraka kiasi gani. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kutoa salamu mpaka yule imamu atoe salamu, ndiyo swala yake na yeye imekwisha. Sasa unakimbizwa na kitu gani ndugu yangu katika imani? Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 691, Muslim kaipokea kwa nambari 427, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 623. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo amewekwa imamu kwa ajili ya kufuatwa imamu. Hili ndilo lengo la imamu, amewekwa imamu huyu, lengo wale ambao wako nyuma ya imamu wamfuate yule imamu katika kusali kwake. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi imamu yule anapopiga takbiratul ihrami, Allahu akbar, na wewe maamuma nyuma ndio watakiwa upige takbiratul ihrami, Allahu akbar. Ndiye anaporukuu imamu na nyinyi mnatakiwa mrukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na pindi imamu anaposema samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni na nyinyi maamuma, rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada fasjudu, na pindi imamu anaposujudu na nyinyi ndio mnatakiwa msujudu. Wa idha salla jalisa, na pindi imamu anaposwali kwa kukaa, pindi imamu imemtokea dharura, akaona labda anahisi kisunzi, amepoteza nguvu katika mwili, akaona bora aswali kwa kukaa, fasallu julusan ajma'un, swalini mukiwa mumekaa maamuma wote. Unaona umuhimu wa imam shekhe. Lakini watu shekhe, haya ni makosa ambayo tunayoyafanya, inakuwa ni mtihani. Mtu katika sala yake hana utulivu, hana khushuu. Haya ni makosa ambayo yanatusababishia matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 734. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2357. Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika ibada zetu, adamu talaffudhi wa tahriki lisani biadhkari salati, ni kuto kutamka na kutikisa ama kuchezesha ulimi wakati wa kuzisoma zile adhkar. Fayaqra'u al-fatihata, unamkuta mtu anasoma suratul Fatiha, wayusabbihu, na anamsabihi Mwenyezi Mungu, wayukabbiru, na anamtukuza Allah biqalbihi, katika moyo wake, duna an yatalaffadha, pasi na kutamka yale maneno, wayataharaka biha lisanuhu, na pasi kucheza kwa ulimi wake. Wa hadha khata, na haya ni makosa. Bal huwa min mubtilati sala, bali jambo hili ni katika mambo ambayo yanayoharibu sala. Kwa nini? Lianna alwajiba, kwa sababu ulazima uliopo kwa huyo anayeswali, an yatalafadha wa yuharrika bihi lisanahu, anatakiwa atamke zile sura na achezeshe ulimi wake wakati anazisoma zile adhkar. Wa amma man la yuharriku lisanahu, ama yule ambaye hatikisi ulimi wake, fahadhihi tafakkurun wa laysat qiraa, huku ni kufikiria wala sio kusoma. Yani mtu Allahu akbar, baada ya kupiga takbira yako kuna ile dua ya ufunguzi wa sala, we uchezeshi ulimi wala hautamki, yani umepiga kimya, maana yake eti unasoma kimoyomoyo. Umefika kusoma suratul Fatiha na ma yatayassara min alquran, na kile ambacho Allah kakuwezesha kwenye sura nyingine, wewe hauchezeshi ulimi wala hautamki zile sura unazozisoma. Maulama wanasema hii ni kufikiria, huku sio kusoma. Na haya tunayaona kwa wingi yanafanyika, Sheikh. Mtu unamuona yuko hapa ametulia namna hii, wala ulimi wake hauchezi. Sasa washindwa, huyu mtu ambaye anayeswali hapa, mbona ulimi wake hauchezi? Mbona mdomo wake wala hauonyeshi unasoma kitu? Lakini mtu huyu ukija ukimuuliza, anakwambia shekhe, bwana anasoma kimoyomoyo. Nani kakwambia kimoyomoyo ndiyo kusoma? Huko ni kufikiria wala sio kusoma. Bali ukiwa una mtindo wa kufanya hivi, swala yako inaharibika kila swala unayoiswali. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, adamu sujudi ala al-a'dha'i sab'ati, Ni kuto kusujudu kupitia viungo saba. Mwanadamu anapokuwa amesujudu, anasujudu kwa kupitia viungo saba, kama tutakavyoona kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allati bayanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, viungo ambavyo amevibainisha na kuviweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli yake aliposema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni sujudu kwa kupitia mifupa saba au kwa kupitia viungo saba. Ala aljabhati, kiungo cha kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akakitaja ni kupitia uso. Ndiyo sehemu ya kwanza ambayo mtu anayosujudu kupitia uso. Wa ashara biyadihi ala anfihi, na akaishiria kwa mkono wake katika hii pua yake. Maana yake yule ambaye anayesujudu uso wake mzima unatakiwa uwe umegusa chini, mpaka pua hii yatakana hiwe imegusa chini. Lakini leo hebu angalia watu wanavyosujudu. Leo mtu akisujudu anasujudu na hapa hapa, ukiangalia pua yake iko juu, na haya ni makosa Sheikh. Bado haujasujudu wewe, unafanya mchezo wa kusujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ishara katika kusujudu, bapa lako la uso, kwa lugha nyingine paji lako la uso pamoja na pua yako, vyote viwe vimegusa katika sakafu. Waliyadaini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria na mikono yake miwili. Maana yake ikiwa uso wako uko chini na mikono yako inatakiwa iwe chini moja kwa moja. Hivyo ni viungo vingapi? Vitatu. Warukubataini, na magoti mawili. Wakati umesujudu yanatakiwa yawe chini magoti kama yale. Hivyo ni viungo vingapi? Vitano. Wa atrafi alqadamaini, na vile vile wakati wa kusujudu unatakiwa ncha za miguu yako ziwe zimegusa chini namna hii. Haya matumbo ya miguu yako yanatakiwa yawe yamegusa chini namna hii. Hivyo ni viungo saba. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 812. Muslim kaipokea kwa nambari 409, 490. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1369. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, lau akhalla bi'udwin minha, lau kitakosekana kiungo kimoja katika hivyo saba wakati akiwa amesujudu, lam tasiha salatuhu, swala yake haikubaliwi. Subhanallah. Sikiliza vizuri Sheikh, nenda kwenye kitabu Sharhu Muslim, kitabu nambari 4 ukurasa 208. Wa baadhi nnas, na baadhi ya watu, idha sajada, pindi mtu anapokuwa amesujudu, rafaa qadamaihi qalila, anainua hii miguu yake kidogo, anil ardhi, kutokamana na ardhi. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, mtu anapokuwa amesujudu na hii miguu huku imebembea namna hii, kama zile tairi za lori ambazo unaweza kuziweka juu, ikawa miguu mingine inatembea. Sasa mtu anainua ile miguu yake akiwa amesujudu. Au wadaa ihdahuma ala al-ukhra, au anaweka mguu mmoja juu ya mguu mwingine, unakuta huko chini alafu ukauweka juu ya mguu mwingine. Wa baadhuhum, na baadhi ya hao watu wanaosali, la yumakkinu anfuhu, haimakinishi, haipi utulivu hii pua yake, au jabahatuhu, au paji lake la uso, minal ardhi, kutokamana na ardhi. Kuna baadhi ya watu wakiwa wamesujudu, unaona kabisa mtu anafanya hivi, sijui inakuwaje.
Ama anajisugua atoke hii sijida haraka, Allahu a'lam, au sijui inakuwa kuna ladha aina gani wakati ikiwa umesujudu kichwa chako unakipeleka namna hii. Sasa baadhi ya watu hawana utulivu huo wa kutuliza paji lao la uso wakiwa wamesujudu kwenye ardhi. Faman akhalla bi shay'in min dhalik, yoyote ambaye atasujudu kikakosekana kiungo kimoja kwenye viungo saba hivyo alivyovitaja Mtume, lam tasiha salatahu, swala yake haiswihi, swala yake haikubaliki. Aya, njoo kwenye swala zetu, maal asafi shadid, uwakute watu wanasali shekhe, uangalie vichwa vinavyocheza, uangalie ile miguu jinsi ilivyoinuliwa, na mtu wallahi hata habari hana. Ukija ukimweleza shekhe, unafanya makosa bwana, sio alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, mashekhe mmezidi bwana, mwataka tuswali vipi bwana? Mbona Uislamu mnaufanya mgumu? Sio sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali mtume wenu. Sisi hatujamuona mtume maskini, lakini twamuona mtume kwenye ibada ya sala kupitia ahadithi zake ambazo ni sahiha. Kwa nini unavyoambiwa maneno ya mtume unapenda kuingiza majibizano, mjadala? Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, Allah na mtume wake wanapotoa amri itekelezwe, ikawa watu wanafanya khiari, bwana, nikitaka mimi nitafanya, nisipotaka mimi sifanyi. Waman yasi llaha, na yule ambaye atamuasi Allah kwenye amri yake, wa rasula, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu ambao ni wawazi. Kwa unapofundishwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe na mimi tunatakiwa tuseme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii, lakini sio uanze mambo ambayo ya ajabu ajabu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya katika ibada ya sala, anna ba'dha an-nasi, hakika ya baadhi ya watu, idha dakhala al-masjida, pindi anapoingia ndani ya msikiti, wawajada al-imama raki'a, na akampata imamu hali ya kuwa amerukuu, famin hirsihi, kutokamana na pupa na hamu yake ya kutaka kuipata ile rakaa, ala idraki rakaa, juu ya kuipata ile rakaa, yukabbiru, anapiga takbira, takbiratal ihrami, ambayo ni takbira ya kuhirimia sala, wa huwa munhani lirukui, wakati anapiga ile takbira huku anakwenda kwenye kurukuu. Kuna baadhi ya watu shekhe wako hivyo, ameingia msikitini hapa, imamu akiwa yuko kwenye kurukuu, pupa yake na hamu yake, anajua akiipata ile rukuu ameipata rakaa. Sasa anapiga takbiratul ihram. Takbiratul ihrami anayoipiga hapigi namna hii, Allahu akbar, akasimama kisha Allahu akbar, ndiyo akaenda kurukuu. Yeye moja kwa moja anapiga takbiratul ihram, na takbira hiyo hiyo ndio inampeleka kwenye nini? Inampeleka kwenye kurukuu. Wa hadha la tanaqidu salatuhu, hii moja kwa moja haimkubali yeye kwamba sala yake imefungika. Swala bado haijafungika. Wala yu'tabaru dakhala fi sala, wala haizingatiwi kwamba ameingia ndani ya sala. Lianna takbirata al-ihrami, kwa sababu hii takbira ya kuhirimia sala, La tasihu illa qa'iman, haikubaliki isipokuwa mtu ailete hali ya kuwa amesimama. Illa man lahu udhrun kalmaridhi, isipokuwa kwa yule ambaye atakuwa na udhuru na sababu ya kisheria, kama mfano ni mgonjwa akaipiga takbiratul ihrami hali ya kuwa amekaa chini au amekaa kwenye kiti. Sasa leo ukija ukiangalia watu wengi, haya ni makosa ambayo tunayafanya. Mtu anakuja mashaallah, huyo akiwa na hamu anataka kuiwahi ile rukuu, anakuja Allahu akbar mpaka kwenye kurukuu, ajue bado sala hajaingia ndani ya sala hapo. Walwajibu ala man dakhala almasjida, na ulazima kwa yule ambaye atakayeingia ndani ya msikiti, wawajada limama rakia, akampata imamu hali ya kuwa amerukuu, an yukabbira takbirata lihrami qaima, anatakiwa apige takbiratul ihrami akiwa amesimama, Allahu akbar. Thumma yukabbiru lirukui wa yarka, kisha baada ya hapo ndipo apige takbira ya kwenda kurukuu na arukuu. Lakini leo ukiyazungumza haya shekhe bwana, kwambia bwana, nia bwana inatosha tu bwana. Allah ndo anajua mapungufu ya sala zetu bwana, ye mwenyewe ndo anajua kuikubali sala ama haikubali. Shekhe, yaangalie mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie kosa la mwisho katika hutuba yetu ya leo, na ikiwa bado itakuwa nimebakisha makosa baadhi, Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha tutakuja kuyaangalia makosa hayo insha Allah. Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa tunayoyafanya, as-salatu bimalabisi qasira, ni kusali na nguo ambazo ni fupi. Kuweni makini hapo eh? Hasa hasa vijana ambao wanajitafutia sifa ya ulava boy. Mimi nawaita mabwege boy, yani wajinga wa kiume. Katika Uislamu hakuna lava boy bwana. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Leo mkuta mtu amekwenda kupiga kipensi chake kimevuka magoti kidogo tu, mtu yule akiamua kwenda kusujudu magoti yote haya yako nje, anajiita lover boy. Yankashifu maaha juz'u min al-aura, wakati anakwenda kusali kunafunguka sehemu katika viungo vyake ambavyo ni vya uchi, kalfakhdhi, kama mfano wa paja, au asfali dhahri, au nyuma ya mgongo hapa shekhe. Suruale ile ni fupi, alafu wakati ni fupi amekwenda kuvaa mlegezo, yani ule mkanda ule umefungwa kidogo hapa, alafu makalio huku ukiangalia mstari wa kwenye nini, wewe mwenyewe unajua mtaro wa kwenda huko Ikulu unaonekana. Ikiwa mtu yule anasujudu, wallahi unaona weupe wote wa makalio. Mbona twatiana maradhi shekhe? Kuna wengine subra hawana. Kwanza unaharibu swala yako, upo uchi, lakini pili unawaonyesha wanaume wenzako nini shekhe? Huna suruale nzuri ya kuja kuswalia wewe. Sasa leo baadhi ya vijana wako na mtindo kama huu, saa zote anatia kidole hapa shwabi, alafu anaivuta ile suruale chwi, na yuko kwenye swala shekhe. Wa hadha mubtilu lis-salah, na hili ni jambo ambalo linaharibu sala. Kwa nini? Lianna min shuruti sala, kwa sababu miongoni mwa sharti za sala satru laurati, ni mtu kuhifadhi uchi na tupu yake. Faman faala dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo akaswali anavyotaka yeye, magoti nje, mapaja nje, fasalatuhu batila, swala yake imeharibika. Haya, njoo, sio hapa kwenye mimbari, kwenye mfano ninaokupa, tuelewana vizuri eh? Kuna watu hapa wanaingia na suruale, suruale ile ukiangalia mashaallah ndefu vizuri, lakini maal asafi shadid, urembo na ujinga aliofanya kwenye mapaja amekwenda katakata mistari hapa.
Yaani ikiwa amekaa hata tahiyatu namna hii, weupe wa mapaja kabisa unauona. Una swala wewe? Huna swala shekhe. Afadhali ukavunja swala ukaenda zako nyumbani, huna swala. Lakini kijana ukimwambia anakwambia ustadh, huo ndo ujana, ujana wa kijinga na kipumbavu kama huu. Watafute vijana jinsi gani walipiga hatua kuupeleka Uislamu mbele. Watu wamekufa katika kuutetea Uislamu. Mtu anakatwa mkono, anashika kwa mkono huu bendera ya Uislamu. Mtu anakatwa mkono huu, anaushika namna hii na vipisi vya mikono. Mtu anakatwa, anauawa, anaanguka, bendera haifiki chini, Muislamu anaichukua. Wewe Muislamu kijana gani wewe ambaye unapeleka mambo ya kijingajinga mbele hapa? Si tunaiga wazungu tu. Ya nini tufiche? Si uzungu na ujinga mkubwa huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema kwenye maneno yake matukufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni katika hao. Kwa hao ukijifananisha na Myahudi, fa anta yahudiya, wewe ni Yahudi. Ukijifananisha na Mnasara, wewe pia ni Mnasara. Usije ukasema ustadhi, mbona bwana twatoana ndani ya Uislamu. Kutoana ndani ya Uislamu sio lazima maneno. Unaweza kutoka ndani ya Uislamu kwa matendo unayoyafanya. Wa auratu rajuli, na uchi wa mwanamume, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na haya magoti. Sasa leo unapokuwa umeswali, suruale huku iko chini, kijishati kiko juu, ikulu kwaonekana, si moja kwa moja ina maana wewe uko uchi. Turekebishe mavazi tunayoyavaa. Walmar'atu, na huyu mwanamke, kulluha auratun fi sala, mwili wake mzima ni uchi katika ibada ya sala, illa wajhaha wa kaffaiha, isipokuwa uso wa mwanamke na hivi viganja vyake wakati anaswali sio uchi. Wa amma in kana indaha rijalun laysu min maharimiha, ama ikiwa mwanamke yule anaswali na anaswali pana wanaume ambao si maharimu wake, yani si kaka si baba, ikawa kuna vijana ambao wanafaa kumuoa mwanamke yule, fayajibu, itamlazimu mwanamke huyo antastura kamila jasadiha, ajistiri na ajihifadhi mwili wake mzima. Sasa usije ukaleta hoja, shekhe bwana, inakuwaje bwana mwanamke kuziba uso wake moja kwa moja na viganja vyake moja kwa moja ikiwa anaswali kama kuna wanaume ambao wanapaswa kumuoa? Labda nikueleze kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwa dharura. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alijiliwa na sahaba wake, amesikia kwamba amekwenda kwenda kuposa kwa watu wa Madina, Maansar. Akamuuliza sahaba wake, je, anadharta ilaiha, umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Yule akamwambia hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda ukamwangalia huyo mwanamke, hakika katika macho ya wanawake wa Kiansar kuna vitu fulani kwenye macho yao. Tuelewana Kiswahili? Lakini hapa yule unayetaka kumuoa wakati umepeleka posa, sheria inakuruhusu uangalie uso wake. Kwa nini unaangalia uso? Uso ndio uzuri wake, shekhe. Mwanamke uzuri wake utaujua kupitia nini? Kupitia uso. Sasa kwa nini uso usiwe ni uchi kwa mwanamke kama yule? Kama wewe sheria kidharura imekuruhusu, vipi bila dharura uruhusike wewe kuangalia uso wa mwanamke? Leo za kumuona kijana anaoa mwanamke, sababu ni ndogo tu, tuelewana vizuri, akuona chochote kwenye uso wake, kaona dimples. Mtoto wa kike yule akicheka umwaingia ndani, basi hapo amekufa, ameoza shekhe. Ama akizungumza hapa kwenye meno ya mbele hapa, athanayatul ulia, haya ya juu hapa, kuna mwanya hapo, kuna mfereji, akifanya hivi basi mwanamume amekufa, ameoza shekhe. Ikiwa ule uso umeufunika utaviona hivyo vitu? Uvioni. Lakini pia ukija ukiangalia viganja vya mwanamke, Siri yake ni nini? Khusubatul badani, ni ulaini wa mwili wa mwanadamu. Mtoto wa kike unamjua ulaini wa mwili wake kwa kupitia hivi viganja. Sheikh, umeambiwa uviangalie. Kwa sababu gani? Usije ukaoa mwanamke ambaye mkono wake ni mfano kama wa msasa wa kusafishia yale madude madude ya mbao yale. Akija akikushika uone umeshikwa na mwanamke, kumbe mwanamme. Hiyo mada nyingine singi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa ikiwa anaswali peke yake, hakuna wanaume wa kufaa kumuoa. Mfano yuko baba, yuko kaka, yuko mjomba, yuko ammi, tuelewana vizuri, uso wake uwe wazi, viganja vyake viwe wazi. Lakini makazi wamekuja shekhe, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa baba mdogo, wa baba mkubwa, wamekuja pale, eti hakuna shida bwana, nkazin huyo nkazin atageuka kuwa kazi sasa hivi, alafu ajaze tumbo hilo, kesho uanze kujuta. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.